Yo bwana, mambo vipi? Ni Tokosi tena hapa. Tunataka tusikie maoni kidogo kutoka kwa brother yake ya Chelva OG ambaye naye pia alikuwa katika hiyo party, katika wale watu ambao walikuwa wakisupport party na kujiunga na kufanya kazi kama vile nyuma ya kina Rekani na Chelva na pamoja na Toledo. Tunaaminia brother naye kidogo aliwapush kidogo na kuwapeleka mahali fulani, ila tunataka tusikie maoni yake. Bro, umejisikiaje kuona party imeharibika mapema?
Ya, nilijisikia vibaya sana kama usiku wa jana ulikuwa usiku special sana kwa vijana wa Indianapolis. So watu gisi walivyoweka fujo jana, yani nilijisikia vibaya sana kwa sababu tuliandaa hii sherehe kwa miezi, yani kiela kinini, ijapokuwa behind the scene tulikuwa tuna support sema na watu walitoka ma state kwa sababu waje hapa tusherekee tujuane, lakini wachache ndio waliharibu sherehe. Sasa nilijisikia vibaya sana.
Sasa brother, tunataka tukuulize kidogo hivi, katika party hii imeharibika, unaaminia tena utawasupport wadogo wako kwa kufanya party nyingine kama hii?
Yeah, unajua watu siku zote wana learn from mistake. So next year itakuwa big kuzidia hata ya leo, kwa sababu tushajua wenye fujo ni wanani na wenye waliharibu ni watu wa aina gani. So next year hatutapenda hii tena i happen, na tutafanya kitu kikubwa sana na tutaendelea kusupport wadogo zetu.
So wanaambia kwamba next year wanaandaa kitu kikali. Nataka niulizie kabisa, kwa sababu nasema hawataki tena ili tukio tena lirudie tena na hawataki tena yani tatizo kama hili litokee. Hivi pale kutakuwa ulinzi gani? Mtachukua polisi au mtatia security ya maana au vipi?
Yeah, ni lazima tuchukue security. Kama atakuwa police, tunaenda police department, tunaongea nao. Tunajua polisi wa Marekani kujua kitu kizuri lazima wa support, na tutawapatia hela kidogo tu ya security kuwa pale, na next year Mungu akipenda tutamleta msanii hapa kutoka Afrika.
So wanawaambia kwamba ila hii ambayo imetokea watapenda tena litokee tena, na wanawaambia next year watafanya party kubwa ambayo itakuwa ni Valentine Day, ambayo watajitahidi pia watoe mtu fulani kutoka maeneo ya chini huko ambayo tumetoka huko maeneo ya Tanzania. Wanaaminia ambao kutakuja msanii mkubwa ndo watashiriki nao, ila yani wanataka kutuambia kwamba tusivunjike moyo, wataandaa party nyingine ambayo itakuwa kali zaidi. Hivi kweli ni kweli kabisa hilo ambao mnatuambia kwamba mtaita mtu na itakuwa party kubwa, hivyo mna uhakika kweli mtafanya?
Ya, tuna uhakika. Kwanza wewe mwenyewe ukiani, kila mtu akiniona tu anajua hakuna kitu kinaweza kafeli, kwa sababu kwa majina yangu kwanza naitwa Milkshake Baro de Baro. Sasa hivi ukishaitwa Milkshake hakuna kitu kenye mtu anaweza kashindwa. Tunajiamini watu wa Indianapolis.
So mwanzo kabisa tulianza tukumuulizia majina, ila hapa katikati ndo akatuletea jina lake, ila limenishtua kidogo. Anajiita Baro de Baro Milkshake. Hivi ni kweli kabisa wewe ni Milkshake mzee wa madude?
Ya, mimi ni Milkshake, yani mpaka niongee hivyo na jamini na nalijua mwenyewe. Ya, so next year Indianapolis sio haitakuwa tu next year, itakuwa mwendelezo wa OG Party, na next year il faut tulete mwanamuziki mkubwa kutoka Afrika, tutamweka hapa Indianapolis. I make my promise. Nikishaongea huwa sikwagi narudia rudia.
Yo, wanawaambia kwamba hiyo OG party itakuwa ni party ambayo itakuwa inaendelea miaka yote, ila hawajawaambia tu next year. Yani inawezekana mwezi wote au mwaka wote wanaweza kuwatoa kitu ambacho kinaitwa OG party, na wanawaambia kwamba lazima wasogezee mtu kutoka mambo ya mtoningi huko Maafrikani, lazima waje wafanye madude hapa. Kuna wasanii wengi ambao wanatumika vizuri, ndio watachukua mtu mmoja na hawataki tena mistake ijirudie. Na anajiita Baro de Baro Milkshake, na mimi mmemsikia hapa. Huyo ndio brother yake ya Chelva OG ambaye anatoa support kubwa sana hapa maeneo ya Indianapolis, na amesema wamejaminia raundi nyingine hawatacheza mistake. Sijui kama una lingine la kuongezea au ndio hapo hapo.
Ya, nina lingine la kuongezea kidogo kwa sababu ya kushauria wadogo zangu, ukialikwa sehemu hivyo yani kuna protocol fulani. Ukialikwa sehemu sio upende eti ukiharibu, yani ukiweka fujo eti ndo utatrend. Hapana, huo ni upumbavu. Sherehe ni sehemu ya kusherekea basi, lakini sio sehemu ya kuweka fujo. Naweza nikashauria wadogo zangu, yani watu tunaacha makazi zetu, wengine wametoka masteti, wengine mayuta, wengine wamelipa tiketi za ndege kwa sababu kufika hapa kusherekea. Lakini jana nilijisikia vibaya sana kwa vilivyotokea. So nawaambia next time kutakuwa ulinzi na wasichoke kuja kutusupport watu wa Indianapolis, wasichoke. Na nashukuru sana HMG TV kwa kuja hapa kwa kutukava hii zote messages zilitokea hapa, na nashukuru watu wote waliokuja kutusapoti watu wa Indianapolis. Ndo hayo, naitwa Milkshake Baro de Baro Mbeya Tuturuba.
Ya poa poa, tulikuwa na mbele hapa Barodo Baromi Lisheke, asante sana, ila ametupatia na ushauri kidogo kwa vijana kama sisi ambao tunakuja katika kwenye mapari afu tunakuwa tunafanya mambo kama vile ya ulevi sana, ila asanteni sana, hatuna mengi ya kuongea, appreciate.